Mtazamaji, kama nilivyokuarifu awali, hii leo tunazungumzia swala la uwiano na utangamano wa taifa kwenye sehemu yetu ya swala nyeti, na nilikuwa nimekuuliza, je, kuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu uchaguzi mkuu ujao? Je, kuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu uchaguzi mkuu ujao? Zimesalia siku 13 kabla ya uchaguzi huo, na wengine wanahisi kuwa hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Andrew Onyango anasema wasiwasi ya nini? God is in control. Koyabe Sudi anasema la, natumai kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Mwingine hapa kama naweza kupata mmoja tu, anasema wasiwasi kuhusu vita au kuhusu jinsi itakavyoendeshwa. Wewe tueleze wasiwasi wako ni gani kama unaona, kama huna basi tueleze kuwa huna wasiwasi. Na hapa studioni basi mwenyekiti wa NCIC Francis Ole Kaparo anaungana nasi leo kuzungumzia swala hilo. Asante sana kwa kuungana nasi.
Shukrani, karibu.
Hebu tuanze na suala hili kuhusiana na kutajwa kwa baadhi ya maeneo kuwa katika maeneo ambayo huenda kukatokea ghasia. Madhumuni ya kutaja maeneo haya huwa ni gani?
Kawaida ni kujitayarisha, manake wakati tunapoelekea kwa uchaguzi kuna mambo mengi yanafanywa kujitayarisha, na mambo haya yamefanywa kwa muda mrefu. Mwaka na nusu sasa tumekuwa tukijitayarisha kuelekea wakati wa uchaguzi, na kwa sababu ya historia yetu kwa uchaguzi zilizopita kumekuwa na visa tofauti ya ukosefu ya usalama ama watu wanaotoa vurugu kwa sababu ya kura. Lazima tuangazie mambo pahali ambayo tunafikiria pengine kunaweza kuwa na shida ya utofu ya usalama.
Naam. Naam, nitakuja kwako baada ya muda usio mrefu ili uweze kutueleza wale watu ambao wanaishi kwa maeneo hayo wanastahili kufanya nini. Lakini kwanza, zikiwa zimesalia siku 13 kabla ya uchaguzi mkuu, maswali yameendelea kuibuka kuhusu iwapo taifa liko imara kuendesha uchaguzi ulio huru. Tume huru za kikatiba pamoja na idara ya polisi, hata hivyo, zimesema mikakati imewekwa. Mwanaidi Bakari anaarifu kuhusu haya.
Zikiwa zimesalia siku 13 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, maswali yameendelea kuibuka iwapo taifa liko imara kuendesha uchaguzi ulio huru. Tume huru za kikatiba ikiwemo idara ya polisi, hata hivyo, zimesema mikakati imewekwa. Katika ripoti iliyotolewa hivi majuzi, kaunti 19 zimetajwa kuwa kwenye hatari ya kuzuka kwa ghasia iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa. Miji mikuu ya Nairobi, Kisumu na Mombasa, kaunti za Nakuru, Eldoret, Narok, Kericho, Kisii, Homa Bay, Isiolo, Turkana, Bungoma, Kiambu, Kilifi, Lamu, Migori, Baringo na Pokot. Sehemu ambazo pia zimepewa jicho ni maeneo ya mipakani ambayo hivi karibuni kumekuwa na utata baina ya jamii zinazopakana, ikiwa mpaka wa Turkana na Pokot na ule wa Meru na Isiolo. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Ole Kaparo, maeneo haya yangepewa kipaumbele kwa kuongezewa idadi ya maafisa wa polisi kuanzia mwezi Juni.
And several arrests are taking place even as we speak. There are persons right now in custody, others are being taken to custody, and over this weekend, we expect to have many, many more.
Kutokana na kukithiri kwa mawasiliano mengi mitandaoni, wanaotumia Facebook na Twitter hasa wameonya dhidi ya kuchochea chuki.
Is monitoring and investigations of hate speech, incitement to violence, both online and offline.
Na katika juhudi za kutuliza semi za chuki, mbunge wa Suna East Junet Mohamed na mwenzake wa Laikipia North Matthew Lempurkel walifikishwa mahakamani kwa semi za chuki. Junet alishtakiwa kwa kosa la kutoa matamshi ya chuki wakati wa mkutano wa kaunti ya Homa Bay, japo aliachiliwa kwa dhamana ya 100,000. Naye Lempurkel pia alihusishwa na uchochezi kaunti ya Samburu. Na huku mengi yakisemwa, tunahoji ni je, mikakati ya kutosha imewekwa kudhibiti uhasama wakati wa uchaguzi? Na je, ni hakikisho gani ambalo tume ya NCIC chini ya usukani wa Francis Ole Kaparo inatoa pamoja na taasisi nyingine za usalama? Bakari Mwanaidi, Jukwaa la KTN.
Ya NCIC chini ya usukani wa Francis Ole Kaparo.
Naam, je, kuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu uchaguzi mkuu ujao? William hajasema anatutumia arafa kutoka wapi, lakini anasema haina haja kuwa na wasiwasi kwa sababu usalama unaanza na wewe mwenyewe. Abednego Masibo anasema God will lead us, nobody else. Franklin anasema wasiwasi ya nini na uchaguzi ni wa kawaida. Hivi punde tutaendelea na mdahalo wetu tukiwa naye Francis Ole Kaparo. Endelea kuwa nasi.